Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club leo hii wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya kutokea pale nchini South Africa. Hapa nazungumzia Stellenbosch, timu ambayo klabu ya Simba Sports Club wameweza kuinyuka goli 7-0, huku klabu ya Simba Sports Club wakitupia goli nyingi kwelikweli, kama ambavyo nimeweza kukuambia goli 7-0. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki mara baada ya kukamilika kwa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League pamoja na mashindano yote yakiwa yameweza kukamilika, huku dirisha tayari ikiwa limeshaweza kufunguliwa. Huku katika mchezo huu mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club Mabululu kutokea timu ya Ahli Tripoli ya pale nchini Libya akionekana nyota wa mchezo wa leo hii akifuatiwa na Jean Charles Ahoua ambaye mchezaji Mabululu ameweza kutupia goli 3 katika mchezo wa leo na kuondoka na hat-trick katika mchezo wa kirafiki, pia mchezo wa kwanza akiwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuhamia ndani ya kikosi hicho, huku Jean Charles Ahoua akitupia goli 2 katika klabu ya Simba Sports Club katika mwendelezo wa kichapo cha goli 7-0, huku magoli mengine yakifungwa na Shomari Kapombe goli moja pamoja na goli lingine likifungwa na mchezaji Kibu Denis Mkandaji kuhitimisha goli 7-0 katika mchezo wa leo. Hii ni taarifa njema kwelikweli kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids mara baada ya kuanza usajili wa kibabe kumshusha Mabululu na kucheza mchezo wa kirafiki ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao kocha wa klabu ya Simba Sports Club kocha Fadlu Davids ameweza kutumia kama mchezo wa training ili kuweza kumuona Mabululu ataweza kufiti vipi katika mfumo wake na kumuona kwamba anaelewana vizuri kwelikweli na mchezaji Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Denis na kuahidi mambo makubwa katika klabu ya Simba Sports Club katika msimu ujao mara baada ya kutatua tatizo lake na kudai kwamba tatizo lake lilikuwa ni safu ya umaliziaji, yani safu ya ushambuliaji mara baada ya ujio wa Mabululu akisema kwamba sasa hivi mambo safi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kusema kwamba watani wajiandae na wajiandae kwelikweli kutokana na kile ambacho wameweza kukiona katika mazoezi ya leo chini ya mchezaji mpya Mabululu akitokea Ahli Tripoli ya pale nchini Libya, mchezaji mwenye nguvu kwelikweli, mwenye kasi, mwenye uchu wa mabao, mwenye spidi ya ushambuliaji pia mchezaji ambaye amekuwa akifanya maamuzi sahihi pale anapolisogelea lango la wapinzani na kufanya maamuzi sahihi. Sasa Simba Sports Club imeweza kuibuka na ushindi wa goli 7-0 na akishinda goli 3. Ndio mchezaji ambaye amefunga goli nyingi katika mchezo leo. Unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kitofauti kweli kweli. Mechi yake ya kwanza katika mchezo wa kirafiki ndani ya klabu ya Simba anaibuka na magoli 3. Ni mtazamo wako, tuandikie maoni sema section, ewe mwana Simba mwenzangu au mpenzi wa michezo, kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa leo kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 3-0, Mabululu akitupia goli 3 pekee na kuondoka na goli nyingi katika mchezaji yoyote ambaye ameweza kucheza katika mchezo wa leo, huku ukizingatia ni mchezaji mgeni na mchezo wake wa kwanza mara baada ya kutua ndani ya kikosi cha Simba. Weka maoni sema section kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club leo hii wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya kutokea pale nchini South Africa. Hapa nazungumzia Stellenbosch, timu ambayo klabu ya Simba Sports Club wameweza kuinyuka goli 7-0, huku klabu ya Simba Sports Club wakitupia goli nyingi kwelikweli, kama ambavyo nimeweza kukuambia goli 7-0. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki mara baada ya kukamilika kwa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League pamoja na mashindano yote yakiwa yameweza kukamilika, huku dirisha tayari ikiwa limeshaweza kufunguliwa. Huku katika mchezo huu mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club Mabululu kutokea timu ya Ahli Tripoli ya pale nchini Libya akionekana nyota wa mchezo wa leo hii akifuatiwa na Jean Charles Ahoua ambaye mchezaji Mabululu ameweza kutupia goli 3 katika mchezo wa leo na kuondoka na hat-trick katika mchezo wa kirafiki, pia mchezo wa kwanza akiwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuhamia ndani ya kikosi hicho, huku Jean Charles Ahoua akitupia goli 2 katika klabu ya Simba Sports Club katika mwendelezo wa kichapo cha goli 7-0, huku magoli mengine yakifungwa na Shomari Kapombe goli moja pamoja na goli lingine likifungwa na mchezaji Kibu Denis Mkandaji kuhitimisha goli 7-0 katika mchezo wa leo. Hii ni taarifa njema kwelikweli kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids mara baada ya kuanza usajili wa kibabe Kumshusha Mabululu na kucheza mchezo wa kirafiki ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao kocha wa klabu ya Simba Sports Club kocha Fadlu Davids ameweza kutumia kama mchezo wa training ili kuweza kumuona Mabululu ataweza kufiti vipi katika mfumo wake na kumuona kwamba anaelewana vizuri kwelikweli na mchezaji Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis na kuahidi mambo makubwa katika klabu ya Simba Sports Club katika msimu ujao mara baada ya kutatua tatizo lake na kudai kwamba tatizo lake lilikuwa ni safu ya umaliziaji, yani safu ya ushambuliaji mara baada ya ujio wa Mabululu akisema kwamba sasa hivi mambo safi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kusema kwamba watani wajiandae na wajiandae kwelikweli kutokana na kile ambacho wameweza kukiona katika mazoezi ya leo chini ya mchezaji mpya Mabululu akitokea Ahli Tripoli ya pale nchini Libya, mchezaji mwenye nguvu kwelikweli, mwenye kasi, mwenye uchu wa mabao, mwenye spidi ya ushambuliaji pia mchezaji ambaye amekuwa akifanya maamuzi sahihi pale anapolisogelea lango la wapinzani na kufanya maamuzi sahihi. Sasa Simba Sports Club imeweza kuibuka na ushindi wa goli 7-0 na akishinda goli 3. Ndio mchezaji ambaye amefunga goli nyingi katika mchezo leo. Unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kitofauti kweli kweli. Mechi yake ya kwanza katika mchezo wa kirafiki ndani ya klabu ya Simba anaibuka na magoli 3. Ni mtazamo wako, tuandikie maoni sema section, ewe mwana Simba mwenzangu au mpenzi wa michezo kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa leo kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 3-0, Mabululu akitupia goli 3 pekee na kuondoka na goli nyingi katika mchezaji yoyote ambaye ameweza kucheza katika mchezo leo, huku ukizingatia ni mchezaji mgeni na mchezo wake wa kwanza mara baada ya kutua ndani ya kikosi cha Simba. Weka maoni sema section kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see the next time. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club leo hii wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya kutokea pale nchini South Africa. Hapa nazungumzia Stellenbosch, timu ambayo klabu ya Simba Sports Club wameweza kuinyuka goli 7-0, huku klabu ya Simba Sports Club wakitupia goli nyingi kwelikweli, kama ambavyo nimeweza kukuambia goli 7-0. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki mara baada ya kukamilika kwa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League pamoja na mashindano yote yakiwa yameweza kukamilika, huku dirisha tayari ikiwa limeshaweza kufunguliwa. Huku katika mchezo huu mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club Mabululu kutokea timu ya Ahli Tripoli ya pale nchini Libya akionekana nyota wa mchezo wa leo hii akifuatiwa na Jean Charles Ahoua ambaye mchezaji Mabululu ameweza kutupia goli 3 katika mchezo wa leo na kuondoka na hat-trick katika mchezo wa kirafiki, pia mchezo wa kwanza akiwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuhamia ndani ya kikosi hicho, huku Jean Charles Ahoua akitupia goli 2 katika klabu ya Simba Sports Club katika mwendelezo wa kichapo cha goli 7-0 huku.